Bana Dr. Mo.
Niambie.
Kwanza pole kwa yale aliyokukuta.
Nashukuru.
Lakini pili, heri ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa.
Nashukuru sana, leo ni siku yangu ya kuzaliwa. It's my birthday. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika katika umri huu. Namshukuru Mungu kwa kunipa uhai, kunipa maarifa, hekima na busara, lakini pia mbali na changamoto ambazo nimepitia kwenye maisha, lakini bado yeye amesema hichi kiumbe kinatakiwa kiendelee kuishi. Kwa hiyo sio kwa ujanja wangu. Nishukuru familia yangu pia kuwa pamoja na mimi kwenye nyakati tofauti tofauti ambazo napitia, na mwisho wa siku leo nasherehekea birthday yangu nyingine nikiwa katika hali ya afya. Lakini leo katika zawadi ambayo nimepewa na Mohamed Dewji Mo kama mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi aliyestaafu, kama rais wa heshima wa klabu ya Simba, lakini kama mwekezaji wa klabu ya Simba kwa hisa 49%, basi ni kunichagulia watu wa mpira wajumbe 8 na kuunda bodi mpya ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Uwepo wa Crescentius Magori kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, wow, fantastic. Ni moja ya mtu ambaye ni sahihi kwa sababu ya historia yake, experience zaidi ya miaka 30 kwenye soka la Tanzania, anaijua soka la Tanzania, soka la Afrika. Ukizungumzia fitina, mipango imela, yani Crescentius Magori haitajiki uwe hata na elimu ya darasa la 7 ili uweze kumuelezea. Hata tu memko ambaye hajafika shule, hajasoma, anaweza akaelezea ubora na umuhimu wa Crescentius Magori kwenye soka la Tanzania, hasa kuhudumu Simba. Alishakuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kwenye level ya CEO kabla hajawa mjumbe wa bodi ya kurugenzi, pamoja na mshauri wa mheshimiwa mshauri wa rais wa heshima wa klabu ya Simba. Leo kuwa kwenye nafasi ya mwenyekiti wa bodi ni jambo la kujivunia. Lakini uwepo wa Madam Barbara Gonzalez ambaye mimi leo nimeamua kuja kwa Shaffih Dauda Store hapa Sinza makaburini kununua jezi maalum kwa ajili ya Barbara Gonzalez.
Na naona umeandika jina lake kabisa.
Hii hapa, hii hapa. Hebu sport hapo. Sport hapo jezi ya Barbara Gonzalez. Wana Simba sisi.
Kwa nini umeamua jezi yako kuiandika jina la Barbara Gonzalez?
Mimi msimu mzima saizi nitakuwa na jezi mbili, jezi ya Dr. Mo na jezi ya Barbara Gonzalez, ikiwa kama ishara ya kumsapoti lakini kumkaribisha kwa mara nyingine tena kwenye bodi ya club, kwenye bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba. Mwanadada huyu Barbara Gonzalez amefanya makubwa sana ndani ya klabu ya Simba kwenye level ambayo alikuwa anaihudumia, level ya utendaji mkuu wa klabu ya Simba. Chini yake Simba ilikuwa na nidhamu sana, hasa kwenye management level, lakini pia club wise, maana yake kuanzia kwa wachezaji mpaka benchi la ufundi. Ile discipline ambayo alikuwa nayo ilikuwa inatokana na uongozi ambao alikuwa nao Madam Barbara Gonzalez. Lakini maono, determination, future direction ya klabu ya Simba wakati yupo Barbara Gonzalez, Simba ilikuwa imesimama kwenye track, na unaona wachezaji walikuwa na commitment, ile self commitment ulikuwa unaiona ya kiwango kikubwa sana, kuanzia kwenye management, operations za klabu ya Simba mpaka wachezaji wenyewe. Leo anarejea kwenye ngazi kubwa kama mjumbe wa bodi, maana yake klabu ya Simba tunakwenda kwenye ule mwelekeo ambako Dr. Mo na mashabiki wengine wa klabu ya Simba tulikuwa tunatamani tupate Simba staili hii, tupate viongozi wa mpira ambao watatuvusha hapa. Sio kila ukiamka Yanga anakupiga bao 3, bao 2 anakuita Aviola. Sasa Aviola, neno la Aviola nalifuta rasmi kuanzia leo. Kwa bodi hii una mtu kama Magoli kwenye bodi, una Barbara Gonzalez, lakini una chuma kinaitwa Swedi Nkwabi. Hatari na nusu brother.
Kwa hiyo nataka uniambie ujio wa hii bodi mpya ambayo imeteuliwa na rais wa klabu unaenda kubadilisha ule uteja wa Simba kwa Yanga.
Kabisa nikwambia hawa ni watu wa mpira. Watu hawa ndio wanaweza kupambana na viongozi wa Yanga wa sasa waliopo. Una mtu kama Swedi Nkwabi kwenye bodi, una Barbara Gonzalez, una Crescentius Magori, Professor Ruhago, Hussein Kita, una mtu kama Azim Dewji, nani asimjua Azim Dewji? Una Rashidi Shangazi, unanielewa? Fikiria hiyo Simba aina gani brother? Hawa ndio wabeba maono ambao tulikuwa tunapigia kelele, tunataka viongozi wa aina hii, viongozi ambao wana uchungu na klabu ya Simba, viongozi ambao watasema ndio ikawa ndio, viongozi ambao watasema no ikawa no. Chini ya Barbara Gonzalez uliona namna ambavyo waliweza kuishape soka Tanzania. Kuna watu wataka kuja kudhamini vilabu vyote Tanzania, kudhamini na sisi Simba watununue. Barbara akasema hapana. Chuma kimoja kasimama akasema hapana. Vilabu vyote nchi nzima walikubali kuvaa jezi ya mdhamini huyo. Barbara peke yake akasema hapana, hakuna mpira wa staili hiyo. Mwamba na nusu, wanaume wote wakapigwa za koo, wakapigwa KO.
Jambo likafutwa, sasa tukaenda kwa direction ambayo ni nzuri. Una Azim Dewji, mapenzi yake ya Simba hakuna asiyajua. Ameanza kusupport Simba miaka mingi kabla hata hajawa mdhamini, na alipokuwa mdhamini Simba ikafika finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini juzi mwaka jana kwenye CAF competition, kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, Azim Dewji uliona namna ambavyo aliweza kuisaidia Simba pakubwa kwenye ushauri, lakini angalia ambavyo alivyoweza kuwa support wachezaji na akaanzisha goli la lazima ambalo ukifunga goli moja milioni 5, ukiassist milioni 5, akawa anatoa milioni 10 kwa wachezaji ili kuwapa hamasa kwa ajili ya kufanya vizuri kimataifa. Na well good, tukafika finali ya CAF Confederation Cup dhidi ya RS Berkane pale uwanja wa Amani Zanzibar. Kwa hiyo watu hawa ni watu sahihi, wana Simba, wanachama wenzangu, la yangu kuwaunga mkono watendaji hawa ambao wameteuliwa na rais wa heshima ndani ya klabu ya Simba ili waweze kutimiza malengo yao, waweze kutimiza maono ya Simba. Simba bora na Simba mpya sasa imeanza kuonekana, na mimi imani yangu sasa imeanza kurudi kwa viongozi kwamba sasa tuna viongozi wa mpira ambao watatutoa eneo moja kwenda eneo lingine, viongozi ambao watakuja kusimamia haki, viongozi ambao hawatatubagua, viongozi ambao hawatakuwa na makundi makundi ndani ya klabu ya Simba, viongozi ambao watasimama kwenye njia iliyonyooka kwa neno nguvu moja, viongozi ambao wataibeba Simba kutoka hapa ilipo kwenda juu zaidi, viongozi ambao watathamini wanachama na mashabiki, na viongozi ambao watakuwa tayari kufanya kila kitu ili Simba yetu ipate matokeo mazuri uwanjani na tupate furaha. Mungu awabariki hawa viongozi, awape maisha marefu, awape nguvu na maarifa, awape hekima na busara, ili wana Simba na wanachama mashabiki tuweze kuenjoy msimu huu, uwe ni msimu wa mafanikio, tupate ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, tupate ubingwa wa FA, tufike mbali kimataifa na hatimaye furaha iweze kurejea ndani ya Msimbazi.
Kwa kifupi, bodi ya wakurugenzi iliyopita ambayo ilikuwa chini ya Try Again, kipi ni wapi walifeli kushindwa kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi ambayo saizi unaizungumzia kwamba ujio wa hii bodi mpya unaenda kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi? Kiutendaji walifeli wapi na wapi walipatia?
Kuhusiana na kufeli kwa klabu ya Simba nilishazungumza sana na kila mtu anajua, lakini kinachosema kwamba hauwezi kuwapuuza au kuwabeza viongozi ambao watufikisha hapa tulipo. Lazima tuna shukrani kwamba hata hao ambao leo hawapo kwenye bodi, kuna jasho lao pia wameweka kwenye Simba, maoni yao, maoni, uono, weledi, maarifa, hata fedha na nguvu na muda. Kwa hiyo kuna nao pia kuna namna ambao wameisaidia Simba kufika hapa ilipo. Kwa hiyo kimsingi nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wale wote ambao kuwapongeza wale wote ambao wameteuliwa kwenye bodi hii mpya, lakini pia tuwashukuru wale wote ambao walihudumu ndani ya klabu ya Simba kupitia bodi ya wakurugenzi na sasa wameondolewa. Tuwashukuru kwa utumishi wao uliotukuka, tuwashukuru kwa jitihada zao, tuwashukuru kwa namna ambavyo walipambana kuifikisha Simba hapa ilipo. Tunawatakia kila la heri katika majukumu yao mengine nje ya Simba, lakini wataendelea kuwa wana Simba kwa sababu wao ni wanachama na ni mashabiki wa klabu hii. Kwa hiyo watakapohitajika kwenye ushauri pia watafuatwa kwa ajili ya kuijenga Simba iliyo bora.
Dr. Mimi nina swali hapa. Msemaji wa Young Africans anasema safari hii wanagonga moja la nyundo, wanapiga kwenye kichwa. Kichwa chenye upara, uzuri kichwa chako kina nywele.
Ndio.
Kuna watu wako na kisugu kichwa chao vina upara. Umeiona kwanza nyundo na unazungumzaje swala la kupiga kwenye kichwa?
Nimeona nyundo na mtoto akilia wembe mpe, ukimkata atajua madhara ya wembe. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto so umetaka kichwa? Sisi tutawapa vichwa. Tumeanza na vichwa 8 vya jana. Vichwa labda nikusomee tu vichwa 8 ambavyo tumeviingiza jana, ambavyo Yanga kwa anataka, tunataka vichwa, nasema nataka vichwa, tutawapa vichwa. Kila mwana Simba kuanzia sasa hivi dunia nzima, wana Simba wa mikoani, wana Simba wa mikoani na kokote kule mlipo, mwatayarishe vichwa, tukawape vichwa. Kuna watu wanataka vichwa na mimi kichwa changu nishakiandaa. Unanielewa? Kwa hiyo kama unataka kichwa, sisi tutakupa. Unaelewa? Wale ni watani zetu wa Rugu, wao wamesema wanataka vichwa na sisi tunavyo vichwa.
Lakini wako na rungu moja zito kweli kweli.
Na kichwa kimoja, vichwa 8 vitambushwa jana. Cha kwanza ni Crescentius Magori. Umeelewa? Wa pili Barbara Gonzalez, wa tatu Hussein Kita, wa nne Azim Dewji, wa tano Rashidi Shangazi, sita Swedi Nkwabi, saba Zuri Chando, nane Profesa George Ruhago. Kwa wana Simba na wanachama wote tujiandae kuwapa vichwa. Mtoto ameutaka, na mimi kichwa changu na kiko vizuri na kinafanya kazi kweli kweli. Kichwa changu sio mchezo.
Na
Kichwa kipi?
Sio ametaka.
kichwa kipi hicho?
Kichwa kipi mnachokizungumzia nyinyi hapa?
Ni kichwa. Ni kichwa. Wamesema wanataka, wamejiandaa kupiga kichwani na sisi tumejiandaa kutoa vichwa.
Unanielewa? Kila mwana Simba anayekuja kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 16 aje na kichwa amekiandaa
Kwa ajili ya kupigwa kichwani.
kwa ajili ya kugawa kichwa.
Eh?
Kuna watoto wamelilia vichwa. Wale ni watani zetu, wametaka vichwa. Unawanyimaje? Lazima tuwape vichwa. Mimi kichwa changu nishakiandaa na jezi nishapata hapa kutoka kwa Shaffih Dauda Store. Jina Barbara Gonzalez ndio jina kubwa kama unavyoliona, jezi namba 10, jezi ya viwango ambayo unaipata hapa kwa Shafi. Na ukitaka kujua kama ni original, unaitizama chini pale kuna barcode ya kuskani yenye alama ya yenye rangi ya silver. Hii barcode ukiangalia nyuma yake, ukifunua, ukiskani kwa picha, kwa simu yako hapo inakupa kampuni ya Diadora ambayo ndio mzalishaji wa jezi hii. Kama haina barcode hii, jezi hii, mwana Simba yote kote duniani usinunue jezi kwa sababu itakuwa ni feki au famba. Kwa hiyo nishachukua uzi wangu hapa, tukutane Simba Day, tukutane kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo ambako binafsi nimejiandaa, nimeshakinoa kichwa changu na kitakwenda kufanya kazi kweli kweli.